Kwa hiyo sasa hivi mimi ninatakiwa kunywa mtori na juisi na maji tu. Daktari amesema vyakula vingine havitakiwi kabisa kwa sababu utumbo unazidi kujibana.
Kila siku tunapita barabarani, tunafanya mishemishe zetu kama kawaida, tunacheka na kuendelea na maisha, lakini kuna watu miongoni mwetu wanaoishi maisha ya maumivu makali, kimya kimya,
Kufika hospitali ikawa sasa hali imeshakuwa mbaya. Mishipa yangu sasa hivi yani inakuwa inagoma kuingiza dawa. Kwa hiyo nikawa nawekewa drip shingoni.
wakipambana na ugonjwa unaochukua nguvu, matumaini na uwezo wa kuishi maisha ya kawaida. Leo tupo Kigamboni kukuletea simulizi ya Tumwagile Mwakyusa ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiishi na tatizo la adhesions, yaani mshikamano wa nyama ndani ya mwili inayosababisha maumivu makali na hatari ya tumbo kuziba pamoja na utumbo. Tumwagile amezunguka hospitali mbalimbali kutafuta tiba. Amefanyiwa upasuaji mara 12 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini bado hali yake imeendelea kuwa ngumu. Madaktari wamemshauri ili apate matibabu na kupona, anatakiwa kwenda kutibiwa nchini Afrika ya Kusini, na gharama ya matibabu ni takriban shilingi milioni 200. Hii sio simulizi ya kawaida, ni wito wa pamoja, ni ombi la msaada. Tazama hadi mwisho usikilize simulizi yake, na kama utaguswa, basi chukua hatua kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Ningependa nifahamu jina lako, lakini pia unielezee historia ya ugonjwa ambao unakusumbua.
Mimi naitwa Tumwagile Mwakyusa. Ugonjwa unaonisumbua unaitwa adhesions, ambayo hiyo daktari ameniambia ni misuli ile ndani ya tumbo inajibana kutokana na operesheni ukifanyiwa nyingi. Kwa hiyo sasa ile hizo zinaota huko tumboni zinakuwa zinabana viungo. Sasa sana sana sasa hivi zinakuwa zinanibana utumbo. Kwa hiyo mimi nakuwa napata maumivu mengi alafu nakuwa natapika. Ambao sasa hivi na hii kutapika sasa imeshanisababishia tena mshono, yani kwa hapa hivi juu pamefumuka, ambayo inaitwa incisional hernia. Ambayo na hiyo ilishanitokea tena hiyo incisional hernia, nikafanywa operation tena nikawekewa kitu kinaitwa mesh tumboni. Sasa mimi nilianza kuumwa hivyo operation, nikawa nafanyiwa zinapona, nafanyiwa zinapona. Lakini sasa hivi ndio imekuwa maumivu ni makali sana.
Labda kabla ya kuugua ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaweza kuvifanya, hali ilikuwa vipi, na sasa mambo yamebadilika kiasi gani?
Kabla sijaumwa mimi nilikuwa ni mama tu wa kawaida, nafanya kazi zangu, nafanya kazi na jiendesha maisha yangu. Lakini sasa baada ya kuumwa ndo mambo yamekuwa ni magumu. Lakini hata siku za nyuma nilikuwa navoumwa, nafanywa operation, nakaa muda hata miezi mingapi, mwaka, napona, naendelea tu na maisha kama kawaida, najichanganya na jamii, naenda msibani, kwenye sherehe, kila kitu nashiriki kama kawaida. Lakini sasa tangu mwaka jana ndo hali ikazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo nikaja Muhimbili nikafanywa operation ambayo ilikuwa ni ya 11 pamoja na operation ya shingo. Ambao sasa tangu mwaka jana nilipofanywa hiyo operation Muhimbili ndo bado ni hali yangu haijakaa sawa. Yaani nimeendelea kuumwa kuumwa. Kwa hiyo ndo daktari akaniambia kwamba hali bado haijakaa vizuri, kwa hivyo inabidi nifanyiwe tena operation nyingine. Sasa kwa hiyo sasa ikawa natafuta ufumbuzi kwamba kama naweza nikapata yani ufumbuzi ambao ni wa kudumu, ili maana sasa operation zinazidi kuendelea. Kwa hiyo katika kutafuta ule ufumbuzi ndo nikapatiwa kuna hospitali iko Afrika Kusini inaitwa Netcare Milpark, iko Johannesburg.
Lakini sasa gharama za huko kwenda huko hospitalini zimekuwa ni kubwa sana. Kwa sababu wamesema hapo kuna gharama ya safari ya mimi pamoja na muuguzi na matumizi yote ya huko na hilo zoezi zima la matibabu na kukaa kule ni siku 60 au 90. Kwa hiyo sasa hiyo gharama nilivyopigiwa mahesabu ni dola 80,000 ambao ni sana shilingi milioni 200 za Kitanzania.
Ni kitu gani kigumu zaidi unachopitia kila siku kutokana na maumivu?
Kitu kigumu ninachopitia ni kwa sababu yani maisha yamekuwa ni ya kujiuguza tu hivyo. Lakini sasa changamoto imekuja hivi. Dokta ameniambia nisimeze dawa za maumivu kila siku kwa sababu zitaweza kuja kuniletea shida ya figo. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikawa nasikia maumivu lakini naogopa kumeza dawa. Kwa sababu dawa za kila siku, yani dokta anasema dawa za maumivu ukitumia sana zinakuja kuleta shida kwenye figo. Kwa hiyo yani inabidi huku naumwa huku nachunga figo zisije tena zikapata shida. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inanisumbua sana sasa hivi.
Kuna siku umefikia hatua ya kuhisi huwezi tena kuvumilia, na ilikuwa siku gani na ilikuwaje?
Hiyo yani imeshanitokea hiyo hali. Nilikuwa nimetoka naenda, nilikuwa nafuatilia dawa, nilielekezwa kuna dawa. Mara ya kwanza nilikuwa Arusha, nikaelekezwa kwamba kuna dawa, kuna babu anasaidia watu mambo ya matumbo wanakaa vizuri. Nikawa nimetoka nyumbani, nilikuwa peke yangu, nikawa naenda sasa kule kwenye ile dawa. Lakini nilipofika njiani nikazidiwa, ndo watu wakanisaidia, wakanipeleka hospitali. Kufika hospitali ikawa sasa hali imeshakuwa mbaya. Mishipa yangu sasa hivi yani inakuwa inagoma kuingiza dawa. Kwa hiyo nikawa nawekewa dripu shingoni.
Ndio familia yako, watoto, labda kama kuna mlezi au mzazi mwenzio.
Yani mi kuna saa hata nikiumwa sana saa ingine siwezi hata kuwaambia, maana yani mi nakuwa nasikia nimechoka. Yani kwa saa ingine nahisi hata na wao pia wanachoka. Sababu unajua hii shida yani imeshakuwa sasa hivi naona kama imekuwa too much. Alafu sasa kuna watu wengine pia wanakuwa wanaumwa kwenye familia. Sasa nasema jamani, yani mimi ndo naumwa kila siku. Mtu anaweza akapata ugonjwa, akaumwa, anatibiwa, endelea na maisha yake. Lakini sasa mimi yani mpaka sasa hivi hata siwapigiagi ndugu zangu simu. Hata naweza nikalazwa sipigi simu. Kwa sababu sasa yani naona wameshachoka. Yani naona kama nawachosha. Japokuwa wenyewe wananiambia, Maswiti usifanye hivyo sio vizuri. Mimi nawaambia naona kama mnachoka, wanasema hapana, usiseme hivyo. Kwa hiyo yani sasa hivi inanifanya nahisi kama kujitenga.
Na unapokwenda hospitalini unarudi nyumbani bila kuwa na suluhisho lolote, unajisikiaje ndani ya moyo wako?
Yaani najisikia vibaya, lakini wale madaktari wangu kwa kweli ni watu wazuri sana. Nawaombea Mungu kwa sababu yani wanahangaika kweli kunitafutia solution, kwa sababu hata hiyo mwaka jana yani madaktari kweli walijitahidi. Yule daktari wangu aliwaita na madaktari wengine hata kabla sijafanywa operation, mpaka wakanikalia kikao, wakashauriana, jamani tumsaidieje huyu ndugu. Kwa hiyo kwa kweli yani madaktari wamenisaidia sana, na hata sasa hivi bado wanaendelea kunisaidia. Sasa juzi Jumatatu ndo nimepewa masharti kwamba sitakiwi tena kula vyakula vizito kabisa. Kwa hiyo sasa hivi mimi ninatakiwa kunywa mtori na juisi na maji tu. Daktari amesema vyakula vingine havitakiwi kabisa kwa sababu utumbo unazidi kujibana. Kwa hiyo sasa yani ndo inanilazimu hivyo kwa sababu sina jinsi.
Na madaktari wamesema nini kuhusu hatari inaweza kutokea kama usipopata matibabu mapema?
Hizo adhisheni zinakuwa zinabana utumbo, utumbo unakatwa. Kwa hiyo yani ni hatari kwa sababu Huwezi kujua nini kinaweza kukatokea kwa sababu watu wengine nawapelekea hadi kifo. Alafu sasa hivi nime shida ya hiyo adhesion, lakini pia imeshachangia tena na hiyo incisional hernia ambapo pameshafumuka tena kwa ndani. Kwa hiyo sasa hivi nilikuwa nina tatizo moja. Sasa hivi matatizo yameshakuwa mawili.
Labda kwa nini labda matibabu ya ndani hayatoshi mpaka uende kutibiwa nje? Madaktari wamekupa sababu gani?
Sababu ni kwamba hizo zinaitwa adhesion barriers hapa nchini kwetu hazipo. Zipo nchi za nje. Kwa sababu zingekuwepo hapa wangeshaniwekea. Na kwa hiyo sasa ina maana ili niweze kupata hizo barriers ambazo zile wanaziweka ndani zinasaidia kuachanisha yani zile misuli zisibane utumbo. Kwa hiyo yani vinasaidia vile viungo ndani vinakaa sawa. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni kwa sababu sasa zile hazipatikani hapa Tanzania. Hiyo ndo changamoto kubwa iliyoko.
Milioni 200 ni hela nyingi sana, ni hela kubwa sana. Ukipata msaada huo itakuwa ina maana gani kwenye maisha yako?
Yani itakuwa ni kwangu mimi nitaita ni ukombozi. Kwa sababu nina uhakika mimi nikipata yale matibabu nitakuwa nimepona, nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida kama zamani, niendelee na kazi kwa sababu nina mambo mengi, mipango mingi kwenye maisha yangu ambayo imesimama sijaweza kuitimiza.
Sasa ukiwa unaangalia kamera, una nini la kuambia Watanzania wanaoweza kukusaidia?
Mimi ninaomba Watanzania wenzangu, mashirika, taasisi na watu wote wenye mapenzi mema, hata viongozi wetu wa serikali na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama, ninaomba utakapoisikia hii sauti yangu unishike mkono mimi binti yako, nipate matibabu, nina imani Mungu ataniponya. Na ninajua mtu unaweza ukawa unateseka kwa sababu uko tu nyumbani, lakini Mama Samia namuona ni mama mwenye huruma sana. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa kweli, nina imani ataweza kunisaidia pamoja na watu wengine wote ambao wenye mapenzi mema. Kwa hiyo namuomba mama na kuomba Mama Samia unisaidie mama yangu, na uhakika nitapona, nirudi kuja kulijenga taifa na familia yangu.